Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto imepokea wawekezaji kutoka nchini Emirates kuanzisha kiwanda cha madawa Zanzibar. Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Nassor Ahmed Mazrui amesema kiwanda hicho kitakuwa cha dawa mbalimbali na Zanzibar itakuwa ni kitovu cha biashara na kusambaza katika ukanda wa Afrika ya Mashariki.
Kiwanda ambacho kwamba kitaweza kuzalisha dawa mbalimbali, zaidi ya dawa 25 kuzalisha, ambacho dawa hizo Zanzibar iwe ni center ya production yao. Of course Zanzibar population ni ndogo kuliko watakavyotoa, lakini ni biashara. Zanzibar kama tunasema tunatangaza Zanzibar iwe ni kitovu cha biashara au hub of business. Kwa hivyo tunawaalika wawekezaji mbalimbali kutoka nchi mbalimbali duniani waje kuwekeza Zanzibar. Wanafanya kazi katika Afrika almost nchi 17, na moja sema wana experience nzuri kufanya kazi nchini Liberia. Kwa hivyo wana shauku kubwa kuja kufanya uwekezaji Zanzibar, kiwanda cha madawa. Dawa ambazo kwamba wataweza kuzalisha hapa hapa Zanzibar, kuzalisha Zanzibar, dawa kwamba hawezi kuzalisha Zanzibar, wataagizia na wataweza kusambaza katika lote eneo la Afrika Mashariki na Kati. Faida kubwa tutafaidika sisi Wazanzibari, wao wako tayari kwanza wako tayari kuona kwamba wanapata kama serikali itakubaliana kufanya kazi pamoja, joint venture, kwa mashirikiano kwenye biashara hiyo. Lakini vile vile wanataka kufanya masuala mazima ya kuweza kutumia fursa hiyo kuajiri Wazanzibari wengi zaidi kuliko wageni. Wageni watakuwa wachache tu ambao watakuja kufanya kazi kwa muda mchache kutoa mafunzo, lakini watakaofaidika zaidi katika ajira ni Wazanzibari.
Pia amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejipanga katika kutoa fursa mbalimbali za uwekezaji nchini ili kupunguza gharama za matibabu kwa wagonjwa na kutoa huduma bora nchini.
Sisi Zanzibar, serikali yetu imejikita kuona kwamba wanakuja wawekezaji na tunawapokea wawekezaji na tunawapa kila fursa ya kuwekeza. Sisi kama Wizara ya Afya, ambao ni wizara mama ya masuala ya madawa, tuna wajibu wa kuona kwamba wageni wetu hawa tunawasaidia kila njia waweze wawekeze vitega uchumi vyao Zanzibar vya kuzalisha madawa na bidhaa mbalimbali hizo kama syringe za sindano na vitu vingine vya disposable.
Zeyana Mohamed, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.